Watanzania wamejaa sana wengi, wanauza mahindi, wanauza njugu, wanauza mangumu huku, wengine wanaosha watu miguu huku. Unaona huku kukinyesha, wanaosha watu miguu huku. Sasa kama mimi Mkenya,
Kwamba Wakenya watolewe Tanzania, na utaanza na majina yako.
Kwa majina naitwa Jackson Ledamat.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Jackson Ledamat. Mimi nafanya kazi hapo Gikomba. Kwa maoni yangu mimi naona hapo wanakosea kwa sababu Watanzania wengi wako na mabiashara hapo, wamefungua kazi zao kama mahustlers wamefungua, wako na uwanja zao wamefungua hapo. Na sasa venye anasema watu wa Kenya watoke Tanzania, atasababisha Watanzania wake waumie kwa wingi, kwa sababu wako na biashara zao wamefungua, na unapata ni vijana wadogo ambao wanatafuta maisha, na labda ndiye ameanza kupata maisha kidogo, alafu sasa yeye anapiganisha. So hiyo mi naona ikiwa mbaya, ni makosa hiyo. Thank you.
Okay, thank you. Je, una maoni gani ndugu kuhusu Mama Samia Suluhu?
Huyo Mama Samia nilisikia ile kitu yenye alisema, yani ukiwa kama kiongozi wa nchi, yani kama wewe ndio rais, ile kitu hufai kuiongea, ile kitu inafaa kuongelewa ni kama mwenye kiti wa, yani tuseme kama wizara ama tuseme nani ama MP hivi, unaona. Ikiwa sasa rais yeye ndiye anaongea, ile kitu itachukuliwa na uzito sana na itaafektiwa na watu wengi sana. Sasa mimi kwangu hiyo maoni venye alisema ati hizi kazi ndogo ndogo ati Wakenya wameenda kufanya kule, mimi nazishangaa ni kazi gani hizo? Hapa Watanzania wamejaa sana wengi, wanauza mahindi, wanauza njugu, wanauza mangumu huku, wengine wanaosha watu miguu huku. Unaona huku kukinyesha, wanaosha watu miguu huku. Sasa kama mimi Mkenya, hiyo kazi yenye inafanywa na huyo Mtanzania kama inifai yeye afanye apate chenye anapata, yenye anapata, kuna ubaya gani? Unaona ule Mkenya ako pale akienda achome mahindi, MTZ mwenye ameshindwa kuchoma mahindi akona si akona haki ya kuchoma mahindi, na tena hiyo mahindi anainunua pale TZ, anakuza uchumi wa nini wa TZ.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Huyu Mtanzania ako hapa akinunua bale anakata, Wakenya wananunua. Unaona sasa inakuwa ni kubadilisha na hela. Lakini sasa kusema ati kazi ndogo ndogo, na shanga ni kazi gani hizo? Unaona, kwa hivyo wageni lazima waje, mwenyeji afanye nini? Apone. Sasa kusema ati anafukuza wageni, na shanga hiyo ni akili gani? Ukiwa kiongozi hufai kuongea kitu kama hiyo, juu sisi ni majirani. Ati mimi naweza geuka hivi nikojoe kwa Samia, unaona? Wewe unaweza geuka hivi ukojoe kwa nani? Kwa Kasongo, unaona? So hapo mi sioni hiyo kitu kama italeta tu maendeleo poa. Juu sasa italeta ugomvi. Juu sasa mimi wewe nikikuona kama mwana Tanzania, naona wewe ni adui yangu, ati umekuja kuniibia kazi yangu, unaona? Mimi kwa yangu ni yao tu.
Okay. So hayo ni maoni machache ambayo inatolewa hapa katika soko ya Gikomba and watu wengi wangependa kutoa maoni. So thank you. It's the Observer. This is the part one.